La Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni vimeeleza kutoridhishwa kwao na usambazaji wa fedha za michango kutoka kwa viongozi wa serikali wakiongozwa na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki, wakidai kuwepo kwa ubaguzi na ufujaji wa takribani shilingi milioni 4.7 zilizotolewa kwa ajili ya uwezeshaji wa jamii. Akina mama waliokuwa na matumaini ya kunufaika na mpango huo wanasema walisafiri mwendo mrefu kushiriki kwenye hafla hiyo, lakini walijikuta wakitazama wenzao wakinufaika huku wao wakisalia mikono mitupu. Hali hiyo imezua migawanyiko na kutoaminiana kati ya vikundi, baadhi yao wakidai kuwa fedha hizo zimeelekezwa kwa wachache kwa maslahi binafsi. Wengine wanadai kuwa waliopokea fedha wamekwepa kuzigawa au kuwashirikisha vikundi au kushirikisha vikundi vingine ni radhi, jambo ambalo limezua sintofahamu na maswali kuhusu uwazi wa mchakato huo mzima.
Pesa kwa simu yangu kama vile wengine walikuwa wamepata pesa. Tukifanya ile pesa tuliambiwa imetumwa huku kwetu juu ya vikundi. Tukifanya mahesabu yetu tukagawanya, tukaona angalau kikundi kinaweza pata 40,000. Hakuna chochote. Wakwetu huku Kambu tulitumiwa 25,000. Lakini kwetu sisi, kama naongea kama chairlady, hadi wa leo sikupata pesa naweza kugawia wamama
Wainua.
wainuke. Sasa tunashangaa, tutauliza Ruto, tutauliza Kindiki, tutauliza nani? Juu kama sisi hapa mnaniona, hata siko kwa nyumba yangu, nafahamiwa kila siku na wakina mama wananiambia nitawapatia pesa yao. Mzee wangu akisikia hivyo, mzee wangu akisikia hivyo aliniambia kabisa, we mama, usiwe mama wa kwenda kwa vikundi kukula pesa wa mama, toka hapa kwangu. Nataka sasa niambiwe na serikali nitaenda wapi? Kwa sasa siko kwangu. Sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini serikali? Mpaka kwangu sina amani.
Wodi zote za Kibwezi East ni wodi 4, na hii wodi kwa ile pesa tumepewa ni zigawanyishwe vizuri kwa wodi 3, na kutoka hapo kila kikundi kikakuwa kipewe 40,000, na badala ya kupewa 40,000 kila kikundi kikapewa 25,000. Hata sisi wa kikundi wa Masongaleni hawezi kupewa.
Naam.